Mamia ya watalii wa kigeni na wale wa kutoka papa hapa nchini wamewasili Mombasa kwa sherehe za Pasaka.
Naweza enda Pirates Beach ama niende Nyali Beach, tuone tu, hata tunaweza enda pale tena tupande feri.
Wengi wamejivinjari katika ufuko wa Jomo Kenyatta maarufu Pirates na eneo la Fort Jesus.
The people are super nice, been very kind and welcoming.
This is a very nice place. The people are all very friendly. We love it here and we'll definitely come again.
Sherehe za Pasaka za mwaka huu zimeshuhudia ongezeko la watalii wa kimataifa ikilinganishwa na mwaka uliopita, huku wadau wakijawa na matumaini kuwa sekta hiyo itaimarika zaidi baada ya kuathiriwa mno na janga la korona.
Our domestic tourism is very strong. We are now getting also international leisure guests. Yeah, it's growing. We can see the numbers growing.
We've been seeing good numbers coming in, especially now that we are towards the tail end of the season.
Kulingana na mpishi Malia Mohamed, watalii wengi hupendelea vyakula vya kipwani huku wakipata fursa ya kipekee ya kuzuru mji wa kale.
Tunampikia chakula aina aina, wali wa nazi namna vile, samaki wa kupaka, unajua mambo zetu za Kimombasa.
Chapati, chapati, matoke and mikumo, mokimo. Yes.
Same, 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 same. We really enjoy for here.
Masala chips is the best.
Vizuri sana, vizuri sana.
Wadau wanasema kuwepo kwa huduma za reli ya kisasa na hoteli kuimarisha huduma ni miongoni mwa sababu zinazochangia idadi kubwa ya watalii kufika pwani, hasa Mombasa.
This is our first time to Mombasa, and this is our first place to visit, and it's called Lord Jesus, and it is Fort Jesus, and I think it is a really a good place to visit.
I'm happy to have received some of our tourists from China, and I'm taking them round, telling them the history about Kenya.
Boniface Msangi, K24, Mombasa.